Hapa alikaribisha wageni ndugu yetu mwenyekiti Bwana Bechina, lakini naomba Sheikh Meli na Sheikh Wakati tuongoze kwa dua hata kama ni mukhtasar, alafu Mheshimiwa diwani yeye ndiye atatoa shukrani, ndio wenye shughuli zao, atawashukuru watu inshallah. Lakini pia mtambue uwepo wa ndugu yangu mwenyekiti wa kamati ya Maulidi ya Jabali, Sheikh wangu Sheikh Humudi. Tunaye hapa kwa kuwa watu wa hapa walikuja kuunga mkono pale Sadani Jabali, na yeye hakuacha kuja kuunga mkono. Kwa hiyo alhamdulillah tunaye na ndugu yetu Bwana Salum Kanoga almaarufu Kalimbwanda. Nifuate mimi nitakwambia hiyo sio kati mubalagha au ni nini, nitakwambia mimi inshallah tupate dua. Inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashehe zangu, wazee wangu, vijana wa madrasa, mama zetu, dada zetu, lakini wapenzi wa Mtume popote mlipotoka, wallahi sisi kama wenyeji wenu tunashukuru alhamdulillah kwa kuitikia wito wetu. Nimepewa fursa hii kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Neno la shukrani ni neno fupi sana. Naweza nikasema asanteni na nikaongeza asanteni sana, ikawa imetosha na kukaa. Lakini mimi binafsi na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa aliyemaliza muda wake, na inshallah kwa maulidi hizi tunazozifanya Ilala, na yeye akiwa kama mmoja wa washiriki kwa kuchangia na kusimamia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamrudisha tena kuwa mwenyekiti katika mtaa wake. Ndugu zangu, sisi viongozi wawili, mimi na kakaangu Bechina, tumekaa tumetafakari kwa kina, tumeona vijana wetu, ndugu zetu, kaka zetu wenye asili ya Ilala, namna ambavyo maadili yao, mienendo yao na tabia zao kwa ujumla zilikuwa zinaelekea ndipo sipo. Sasa tukatafakari, kisema tu tuwe tunahubiri masuala ya kisiasa, kwa sababu sisi ni siasa, wanasiasa. Itafika mahala wanasiasa wanaonekana ni watu wa propaganda tu, wasitusikie na kutuelewa lile kusudio letu tunalokusudia kuhakikisha wanasimama katika maadili. Kitu pekee ambacho tumeona kwa haraka haraka tunaweza kukifanya ni kuanzisha maulidi nyingi za Mtume katika kata yetu ya Ilala, ili wakati wote ama isipite muda watu wa kata Ilala tuwe tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni kufuata nyendo za wazee wetu waliotangulia, lakini na mashehe wetu tuliokuwa nao na maustazi wetu tuliokuwa nao katika kata yetu ya Ilala. Kuna maulidi nyingi katika kata ya Ilala zilikuwa hapo awali na zinazidi kuongezeka. Na kiongozi wetu wa maulidi za Ilala, kiukweli bila ya unafiki, inayofanya vizuri, inawezekana kupita zote, Ni ustazi wetu Maalim Isa. Yeye ndo amekuwa kioo chetu na amekuwa akituhamasisha, na wakati mwingine tumeona kama ndio role model wetu katika eneo hili. Na wapo wengine wanafanya vizuri, na tunaamini maulidi hizi zitaendelea kushamiri katika kata yetu. Mtume na Mwenyezi Mungu watakuwa wanatajwa mara kwa mara katika kata yetu ili kutuondolea mabalaa na mikosi katika eneo letu hili la kata ya Ilala. Hakuna asiyejua miongoni mwa maeneo yenye historia ya Uislamu ni kata yetu sisi ya Ilala, na ndiyo maana inawezekana kwa wilaya yetu hii ya Ilala ndio ikawa kata yenye misikiti mingi kuliko kata nyingine yoyote wilaya ya Ilala, na inawezekana kuwa katika mkoa mzima wa Dar es Salaam. Sasa haiwezekani tuwe na misikiti mingi, zinafanyika ibada za kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado tusiwe wacha Mungu katika maeneo yetu haya ya kata ya Ilala. Kwa hiyo kikubwa tunawaomba sana ndugu zetu wa kata ya Ilala, tuendelee kumcha Mungu, lakini na kumtaja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viongozi wetu wa dini katika kata ya Ilala ndani ya misikiti yetu wameonyesha dhamira ya dhati kabisa kutuunga mkono sisi viongozi wa kisiasa, na sisi tunawaahidi mbele ya hadhara hii tutaendelea kushirikiana nanyi, iwe usiku iwe mchana, iwe mvua iwe jua, kuhakikisha kwamba maadili ya Mtanzania katika kata yetu ya Ilala yanakuwa ni maadili mema, maadili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye ndio aliyotuumba na kutupa maelekezo nini cha kufanya tukiwa hapa duniani. Ndugu zangu, hii ni maulidi kubwa na nimefarijika kuona namna ambavyo maulidi hii leo ilivyoendeshwa. Mimi na mwenzangu Bechina kupitia vijana wa Ilala, Ilala Zoni, tumepewa jukumu hili kwa muda mfupi sana ya kukabidhiwa maulidi haya na ya kuwaendeleza kudumu katika maeneo yetu na hasa katika viwanja hivi. Imani yangu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, maulidi hii tutazidi kuiboresha siku hadi siku kwa uwezo wa Allah. Kikubwa wa wenzangu wa Ilala, pamoja na maulidi nyingine tulizokuwa nazo, basi maulidi hii kwa kuwa viongozi wenu sisi wa kisiasa Waislamu wenzenu tumepewa jukumu la kuweza kuisimamia, ni imani yangu uwanja huu mwakani tukijaliwa utajaa na hapatatokea nafasi ya mtu hata wa kuweka mguu kwa uwezo wa Allah insha Allah. Kwa hiyo nitoe wito, mwakani sasa tuanze mapema, tujipange mapema, na tutawaalika mashehe kutoka katika maeneo mbalimbali, na ikiwezekana kwa mara ya kwanza mufti wetu awepo katika viwanja hivi tukijaliwa heri na uzima insha Allah. Kwa hiyo nilipewa fursa ya kutoa neno la shukrani, nikasema kipekee kwa siku ya leo, na kwa kuwa tumepewa jukumu hili kwa mara ya kwanza, basi niweze kusema hayo. Lakini wapo watu wa kuwashukuru ambao wamefanikisha maulidi hii. Wapo mashehe zetu, Waislamu wenzetu, wengine hawakuhitaji kutajwa majina yao, lakini kupitia dua tutakayoisoma iwafikie popote pale walipo. Mwenyezi Mungu awajazie zaidi ya pale walipotoa. Hakika mmefanya jambo kubwa kwa sisi viongozi wenu wa kisiasa, lakini kwa dini yetu na ndani ya sekunde 5 mvua ile imepotea. Takbir! Hii ni kuonyesha kwamba tuna neema kubwa sana ya viongozi wa dini katika kata yetu ya Ilala. Tuwaheshimu, tuwathamini, Na tuwaunge mkono katika mambo yao ili waweze kutuunga mkono katika mambo yetu, lakini vile vile watuletee nusura kwa dua watakazomuomba Mwenyezi Mungu katika maeneo yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana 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 walimu wa madrasa, niwashukuru sana madrasa zote zilizoshirikiana nasi, lakini kipekee niwashukuru wote ambao mmeacha shughuli zenu mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali kuja kujumuika nasi katika maulidi hii. Lakini kikubwa na kipekee tunamshukuru mufti wetu kwa namna ambavyo anaisimamia dini yetu kupitia baraza la BAKWATA na viongozi wetu wa kimkoa, wilaya hadi kata. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, nchi yetu ina amani ya kutosha, na amani hii inachangiwa kwa asilimia kubwa na amiri jeshi wa jeshi la Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama huyu anafanya kazi kubwa ya kufanya nchi yetu inazidi kuwa na amani, na tunaelekea katika uchaguzi. Zoezi la uandikishaji limefanyika kwa amani na utulivu, na tunaamini tunaelekea katika uchaguzi tarehe 27. Bado amani na utulivu wa nchi hii utaendelea kuwepo. Tutaenda kuchagua viongozi wetu wale ambao tunaona wanatufaa katika maeneo yetu kwa amani. Baada ya kusema hayo, niseme wabillahi taufiki. Asanteni sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu aturudishe salama katika maeneo yetu. Asanteni, namshukuru Allah. Endelea Sheikh wangu.
Sallam. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه كف العبد كفى، يا من تنزع في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلم بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله. آمين. توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، تخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية وأسر الرعاة والرعية، وأعظم الأجر من جعل هذا الخير في هذه الليلة وأجرا. اللهم اجعل هذه البلدة وسائر البلاد الإسلام آمنة رخية، اسقنا غيثا ومنسياه سيبه سبسب ورو. واغفر لنا سي هذه البرود المحبنة المولدية سيدنا جعفر من إلى البرزنجي نسبته ومنتمى، وحق له الفوز بقربك والرجاء والأمنية، واجعل مع المقربين مقيله واسكنا، وصل له وعيبه وعجزه وحسنه وعيا، وكاتبها وقارئها ومن أصاخ إليها سمعه وأصغى. اللهم صل غاب لتجلي من الحقيقة الكلية، وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. ما شنفت الآذان من الدري بأقراط جوهرية، تحلت صدور المحافل المنيفة بعقود حيلة. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Na bwana, kama tulivyosema,